Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Anaanza kutafuta kitanda, anaweka kisturi chake na meza. Ukimuuliza mbona unafanya haya, anakwambia malengo yangu ni kuoa, nataka kuoa. Kwa hivyo si rahisi kuoa mimi wakati niko kwa baba, na haiwezekani nioe nimlete mke wangu kwenye chumba ambacho hakina rangi au hakuna stuli ndani, hakuna kiti. Kwa hivyo yote anayoyafanya shabaha yake kwamba anataka kuoa. Uislamu huu kama mfumo wa maisha yetu sisi kama Waislamu au wanadamu una malengo gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu aridhie kwamba Uislamu huu ndio uwe mfumo wa maisha yetu? Katika jumla ya maelezo, wanachuoni wanatuambia bunia al-Islam ala jalbi al-masalih wa daf'i al-madar. Uislamu umejengwa katika muundo wake kwa shabaha na malengo ya kuleta mazuri kwa watumiaji wa Uislamu na kuwaondolea madhara. Hiyo ndiyo misingi ya Uislamu. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, katika jumla ya malengo ya Uislamu ni takwinu al-alaqa baina al-makhluq wal-khaliq, ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mja na muumbaji. Yaani malengo ya Uislamu ni kukufanya wewe mja uwe rafiki mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia utekelezaji wa ibada, kupitia utekelezaji wa maagizo yake, lakini pia kujiweka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiyo mwenye dunia hii, hataki wewe kama mwanadamu uyafanye. Lakini katika jumla ya malengo mengine ni takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa nafsihi, ni kutengeneza uhusiano uliokuwa mzuri kati ya mwanadamu na nafsi yake. Yaani wewe mwenyewe ujitengenezee mahusiano mazuri kwa lengo la kutunza na kulinda heshima yako, kwa lengo la kutunza na kulinda utu wako, kwa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, neema zote alizokupa Mwenyezi Mungu, hakikisha unatengeneza mahusiano mazuri katika kuyaimarisha hayo na kuyatunza. Hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu kama kuimarika kwa heshima yake na utu. Nikupeni mfano katika jumla ya vitu ambavyo mwanadamu atakuwa navyo ni matatizo. Yaani matatizo yameumbwa, mwanadamu lazima apate matatizo, na hayo matatizo yana aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna tatizo la njaa. Kuna tatizo la njaa, huna chakula. Katika hali ya kawaida, ili ushibe na kuondoa tatizo la njaa, njia za kuondoa tatizo la njaa ni tatu. Njia ya kwanza, kuiba. Ukiwa na njaa ukaamua kwenda kuiba, tatizo la njaa litaondoka. Njia ya pili, kuomba. Ukiwa ni mtu wa mizinga unaombaomba, tatizo la njaa litakuondoka. Na njia ya tatu ni kufanya kazi ili upate kipato uondoe tatizo la njaa.
Katika hali ya kutengeneza mahusiano yako mazuri na nafsi yako katika ulindaji wa heshima na utu wako, angalia katika njia tatu hizi ni ipi sahihi kwako itakayolinda utu wako: ni kuiba, kuomba au kufanya kazi. Kwa hivyo katika jumla ya malengo ya Uislamu ni takwinu la alaqa baina al-makhluq wa nafsihi, ni kutengeneza uhusiano uliokuwa mzuri kati yake na nafsi yake. Lakini la mwisho kwa leo katika jumla ya malengo ya Uislamu, ingawaje si kwa umuhimu, ni takwinu la alaqa baina al-makhluq wa ghairihi, ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mja na asiyekuwa yeye. Yaani kati yako wewe na asiyekuwa wewe utengeneze mahusiano mazuri, na hiyo inakwenda mpaka katika upande wa mazingira, inakwenda katika upande wa wanyama, inakwenda katika upande wa wadudu, lakini pia hata mwanadamu mwenzio. Wewe kama Muislamu uhakikishe unatengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri kati yako na asiyekuwa wewe, na hasa ukizingatia kwamba wewe ni mwanadamu na unaishi katika hii dunia na wanadamu wenzio na viumbe wengine wasiokuwa wewe. Malengo ya Uislamu ni kuhakikisha una mahusiano mazuri kati yako na asiyekuwa wewe. Na katika jumla ya malengo mazuri, maana yake pia ni kumtazama yule mwenzio asiyekuwa wewe na kumtakia mazuri na kheri. Kama kuna tatizo limedhihiri katika maeneo na panatakiwa uangalizi fulani ili kumlinda yule ambaye anaishi na wewe, kama Uislamu umetuelekeza kuhakikisha kuchukua tahadhari zote na maelekezo ya wataalamu ili kuweza kumlinda yule mwenzio katika janga ambalo pengine linaweza likawa limetokea katika jamii zetu. Ndugu Waislamu, upande wa kinga, Uislamu umeelezea katika maeneo mengi juu ya kinga ya madhara mbalimbali. Kama tunavyofahamu, kuridhiwa kwa Uislamu kuwa sehemu au kuwa mfumo wa maisha yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeridhia, na yeye ndiye aliyeumba dunia hii, anajua matatizo, anajua raha, anajua na vyote ambavyo mwanadamu vyenyewe vitamfanya aweze kujijengea uwezo wa kuhakikisha anapambana na mazingira anayoishi kwa lengo la hali ya kuwa na usalama zaidi na uzima zaidi, ili kusudi aweze kufanikiwa katika malengo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizingize nafsi zenu katika maangamizi. Maana yake jambo lolote baya, jambo lolote lenye viashiria vibaya ambalo litapelekea kwa namna moja au nyingine kuhatarisha chochote katika neema alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu hutakiwi kuingia katika hilo jambo. Na kama kuna maelekezo ya wataalamu juu ya kuepukana na matatizo hayo, basi unatakiwa kama Muislamu uweze kuzingatia maelekezo hayo ili kusudi uweze kuepukana na madhara hayo. Na kama hutochukua tahadhari na madhara yakakupata ukaidhuru nafsi yako, utakuwa ni mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuilinda jamii, katika kuhakikisha kwamba watu hawapati matatizo kupitia Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ghattul ina. Hii ni tahadhari Mtume anaitoa ili msipate madhara. Ghattul ina, hakikisheni mnafunika vyombo vyenu ambavyo vina vyakula ndani yake. Yaani mkiwa majumbani mkawa na vyombo vina chakula ndani, hutakiwi kuacha chakula wazi, unatakiwa ukifunike. Ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa auku siqaya, na kisha mfunike vyombo ambavyo vinahifadhi maji yenu ya kunywa. Hamtakiwi kuyaacha wazi maji ya kunywa. Fa inna fi sanati lailatan, Mtume anasema hakika katika mwaka mzima kuna usiku mmoja, usiku ambao yanzilu fiha wabau, usiku huo huwa yanateremka majanga. Katika huo usiku huwa yanateremka majanga. La yamurru biinai, janga hilo halipiti katika chombo ambacho laisa alaihi ghita, Hakijafunikwa, chombo kina chakula na hakijafunikwa, au siqa, au chombo kina kinywaji lakini hakijafunikwa vyema, illa nazala min dhalika alwaba, isipokuwa tatizo lile au majanga yale yataingia kwenye kile chombo na kusababisha kile chakula kuingiwa na madhara, na baadaye mwanadamu atakapotumia chakula kile au maji yale yatamsababishia kupata madhara ya kiafya, na hapo itakuwa moja kwa moja ameidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa tahadhari ya kwamba sisi tunapolala katika majumba yetu, na katika hadithi mbalimbali imefikia mahala Mtume anasema mpaka kuzima taa, na taa hizi atfiu, na hizi taa manake ni zile ambazo zilizokuwa zikitumika katika mazingira ya zamani, vile vibatari na vitu vingine. Unapolala zima kibatari chako, usilale na taa. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu tuna taa hizi za kimaendeleo, pia wakati wa kulala zile za nje ziache kwa ajili ya ulinzi na usalama, lakini ndani unapolala lazima uzime taa, kwa sababu huwezi jua katika kulala nini kinaweza kikatokea. Lakini pia ziko fujo hivi sasa za vijana waliokosa maadili. Kuna utaratibu ule wa chabo, unaweza ukakaa halafu mambo mengine yakaendelea, kisha shughuli yote iliyofanyika usiku ukaikuta iko mtaani asubuhi kwa wale mabingwa wa chabo. Kwa hivyo ni kuzima taa na kufunga milango, kufunika vyombo ambavyo kuna vyakula ndani yake, kufunika vyombo ambavyo ndani yake kuna maji, kwa lengo na dhumuni la kujikinga kiafya. Ndugu Waislamu, kuna kitu kinaitwa taun. Taun katika taarifu tunaambiwa ni maradhun am wa wabaun sari'ul intishar. Taun ni maradhi au ni mjumuiko wa maradhi ambayo yanaenea kwa haraka kwa viumbe. Ni mjumuiko wa maradhi ambayo yanaenea haraka kwa viumbe, hususan wanadamu. Katika hali hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa kinga ya hayo maradhi ambayo ni hatari, yanaenea haraka kwa wanadamu na yatahatarisha maisha yao. Mtume anasema, idha sami'tum at-ta'una bi'ardin, mtakaposikia maradhi hatarishi katika ardhi fulani yako, fala tadkhuluha, basi msiingie katika hilo eneo. Yaani ukisikia mahala kuna ugonjwa hatari, hutakiwi wewe mwanadamu au Muislamu kuingia katika eneo hilo. Wa idha waqa biardin, na kama itakuwa matatizo hayo, maradhi hayo yametokea na nyie mpo katika sehemu fulani, fala takhruju minha, Mtume anasema msitoke katika hilo eneo. Maana yake kwamba sehemu kuna maradhi hutakiwi kwenda katika ardhi fulani, na mwanadamu hajaingia katika ardhi hiyo, fala yajuzu lahu dukhuluha, haifai mwanadamu huyo kuingia katika hiyo ardhi au kuingia katika hiyo sehemu, hifadhan ala sihhatihi wa ghairi. Lengo na maksudio la kuto kuingia na agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kulinda afya yake na kulinda afya ya mwingine. Lakini pia kama itatokea katika ardhi ambayo yeye yupo na matatizo hayo yametokea, hatakiwi kuondoka katika eneo hilo, bali anatakiwa kusubiri. Wa alayhi an yasbira ala qadarillah, inatakiwa asubiri na kuchukua tahadhari kupitia maelekezo ya wataalamu wa afya kupitia tatizo hilo, kama ugonjwa huu wa korona. Maana yake tahadhari ziko nyingi, kuna zile za kuosha mikono mara kwa mara, lakini uvaaji wa barakoa, kuchanja na vitu vingine, na kuepuka misongamano isiyokuwa lazima. Lengo na makusudio ni kufanya tu tahadhari kwa mujibu wa Uislamu na maelekezo ya dini yalivyoweza kutuelekeza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Uislamu kupitia kinga umetuelekeza katika maeneo mengi na mazuri, na lengo na makusudio ni kuwafanya watu wasiingie katika matatizo ya maradhi, na kama mtu ana maradhi isiwe sababu maradhi hayo Kuweza kumwambukiza mtu mwingine, bali inatakiwa kwa mujibu wa dini tuchukue tahadhari. Na sisi kama Waislamu tumepewa angalizo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukua ushauri wa wataalamu wa jambo lolote lile ambalo lenyewe lina malengo ya kulinda afya na kuhifadhi siha zetu. Baada ya kusema hayo, nisitumie muda mrefu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, kwa sababu wao ni watu ambao rais anadili na miili ya wanadamu na mufti anadili na roho za wanadamu, ambao vitu viwili hivyo ndiyo mwanadamu kamili. Ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran aqbil ala ar-ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljasadi insan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.